Ali, na tumesikia yale aliyotuzungumzia, na kwa hakika hayataki kutiliwa sherehe, kwa sababu ni mazungumzo yaliyotoka katika kinywa cha mwanachuoni, yaliyotoka katika shekhe letu la Mwandoni, mwalimu wa Madrasatul Marwa Alislamia. Kwa hiyo tumshukuru kwa haya aliyozungumza, na Mwenyezi Mungu atamjaze kheri inshallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa kila wakati anaoketi humuonesha Mwenyezi Mungu kuwa yomshukuru kwa wema Mwenyezi Mungu aliyomjalia kila wakati. Miongoni mwa kuonesha kuwa wewe wathamini kile ulichopewa ni kurejesha shukrani. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametujalia mambo ambayo hatukumuomba, itoshe tu kutufanya sisi Waislamu bila kumuomba, kutufanya sisi Waislamu, hiyo tu itoshe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu katika kila zuri alilofanyiwa, bali Mwenyezi Mungu akamjulisha Mtume kwamba kurejesha shukrani ni miongoni mwa sababu za kuzidishiwa. Na sisi kwa haya tuliozungumziwa leo na ustadhi wetu Ustadh Hudheifa Ali Abubakar, hatuna budi kurejesha shukrani kwake, kwa sababu ni wema huwa ametufanyia na twataraji atatuzidishia. Kwa hiyo twataraji kesho huenda pia ikawa darsa ni yeye, kama si kesho basi kesho kutwa huenda ikawa darsa ni yeye, kwa sababu tukimshukuru ndio itakuwa tumefuata ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kando yangu hapa yuko ustadhi wetu Ustadh Salim Qais, ambaye ni katika maustadhi wenye kuzingatiwa, ni katika maustadhi ambao hatuna shaka na juhudi zao, hatuna shaka na kujipinda kwao na kujitolea kwao. Kadhalika na yeye ana mengi ya kusema, lakini kwa dhiki ya wakati na kwa haya mazuri tuliyosikia sio kuongezewa. Mwenyezi Mungu ayabarikie, Mwenyezi Mungu ayajalie yawe yameingia katika masikio na yakatulia katika vifua. Mwenyezi Mungu atukundulie nyoyo zetu kama alivyougundua moyo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wepesi katika ibada. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wepesi katika ili kumridhisha Mwenyezi Mungu, hasa katika hii Ramadhani atujalie tuwe ni wenye kusimama haki ya kusimama, na jaza yetu tuende tukaione kwake ikiwa kamili inshallah. Kwa haya tumekalifishwa kuzungumza na wala hatukuwa tumejia kuzungumza, tumekuja tupate faida kutoka kwa ustadhi wetu, lakini tumefuata amri ya ndugu yetu Ustadh Abubakar, ndugu yetu Sheikh Jamal, Ustadh Abdul Razak, Sheikh Jamal, na inshallah na wao pia jaza kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.